Letu lilisimamisha wagombea kwa asilimia kama alivyosema katibu wa wanawake kwa asilimia karibu 80, lakini mpaka leo naamini mpaka leo kwa taarifa nilizopata Igurusi bado wanaendelea kuengua. Sijapata idadi za kamili, zaidi ya wagombea 79 wameenguliwa Mbarali kwa sababu ambazo hazieleweki kabisa, hazieleweki kabisa. Lakini watu wanalalamika, wameandika mapingamizi na dokumenti zingine tunazo hapa ambazo walizipeleka kwa wasimamizi, wasije wakasema tunalalamika tu, hatuchukui sheria, lakini tunachukua sheria, na mkiondoka hapa tutaendelea kupeleka kamati ya rufaa ambayo inasimamiwa na DAS, na wanasema huwa wanapata maagizo kutoka juu, hatujui ndio DAS anawaagiza. Sasa tunataka tumpelekee yeye DAS akatuchinje zaidi akitaka, lakini kama anataka kufanya iwe amani Mbarali, mimi naamini wakatenda haki, wakaacha haki itamalaki Mbarali. Wana Mbarali wachague viongozi wanaowataka. Kwa kufanya hivi, kwanza, moja, si unawanyima haki tu wagombea waliogombea, unawanyima haki wapiga kura, ndiyo haki kubwa ya kuchagua kiongozi wao wanayomtaka. Hilo ndio la msingi. Matokeo yake wanatawaliwa na kiongozi ambaye hajachaguliwa. Ni kitu cha ajabu sana, na tunashangaa sana kwa nini wanapenda kupita bila kupingwa. Hiyo demokrasia wanayoihubiri ni ipi? Nafikiri demokrasia ni pamoja na kupiga kura. Na mimi niungane na John Mrema, hatutakata tamaa, hata tubaki na kijiji, tutashindana hivi hivi ili watu wajue tulishiriki uchaguzi. Maana wanataka pengine tuzile, hata Mbarali hatutazira. Naomba wanachama wa Mbarali wote mnaonisikiliza kupitia adha hii, tusije tukakata tamaa, tupambane, tuhakikishe kwanza wagombea wetu wanarejeshwa, maana hawana makosa. Kuna fomu kama hii hapa, hata nyinyi waandishi wa habari, ina makosa gani? Haina makosa, lakini tulichogundua walizokuwa wanabandika walikuwa wanazibadilisha. Fomu ni hizi, ziko nakala mbili, wameweka muhuri kwenye fomu namba 2 wa chama. Maana yake wanaitoa hii, wanaijaza upya, wanaandika hapa mwaka wa kuzaliwa. Kwa mfano yeye ameandika tarehe 5 mwezi wa 5 1985, wanaandika 2024, wanasema huna sifa ya kugombea. Fomu zetu zimechezewa sana, lakini watu wanapeleka fomu hii, nilijaza vizuri, ukaikagua, ukaigonga na muhuri, ukaona iko safi zote. Hii fomu ulioibandika hapa sikuijaza mimi, naomba itumike hii hapa. Anasema wewe ulikosea kujaza fomu. Na wengi wote waliokatwa wanasema walikosea kujaza mwaka ambao walikuwa wanaitoa hii, wanaiga saini, lakini na maneno mengine waliokuwa wanaenda kwa katibu wa tawi, jina limeandikwa hapa vizuri, kule kwa katibu wa tawi wanatofautisha alama, inaonekana katibu wa tawi amemdhamini mtu mwingine aliyeandikwa. Wanaweza wakapunguza kitu kidogo tu. Kwa hiyo ndio mchezo waliotuchezea watendaji. Ndio maana miaka yote tulikuwa tukimaliza kuchukua fomu leo, kesho uteuzi. Wamekaa wiki nzima wanazichezea fomu zetu za upinzani na hawataki kuzitumia ambazo tulizipokea, ambazo ziko vizuri, hazina shida, na wao walizisaini Na wakazigonga muhuri.
Uchaguzi wa vitongoji sio uchaguzi wa ubunge. Mwenyekiti wa kitongoji ndio anayechanganya, anayekusanya michango ya misiba. Sasa ukituletea mtu ambaye amemkata Mwinuka kwa kumuonea, ataishiji na Mwinuka akiwa anaumwa kwenye kitongoji chake? Sisi wana Mbarali ni wamoja, wametukuta na umoja wetu, waache waendelee kutuacha tukiwa wamoja kama walivyotukuta. Lakini kama wataendelea kuwa wagumu, tutafanya nini? Tumekubaliana uchaguzi mkuu kanuni na sheria zake ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Kwa maana uchaguzi wa wabunge na marais ni ngumu kuusimamisha mahakamani. Uchaguzi wa serikali za mitaa sheria hazijatufunga kuusimamisha mahakamani. Tutakachokifanya, hawa watendaji waliochukua maelekezo hawa tutawashtaki kwa nafasi zao za usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kama ni mtendaji wa Kapunga, tutamwita mahakamani kwa cheo chake cha usimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tutaorodhesha majina ya watendaji wote waliokata wagombea wetu. Tutaorodhesha jina la mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wao wa uchaguzi. Haya tutayafanya wakisiporudisha wagombea wetu kwenye ngazi ya rufaa ambayo wanaanza kujadili kesho. Kwa hiyo kama walijua tutazila raundi hii, tutakula bila kunawa wote.